Wakazi wa kijiji cha Olkaria kata ya Sepeko mkoani Arusha wameishukuru serikali ya awamu ya tano kwa kufanikiwa kutatua migogoro baina ya wakulima na wafugaji ambayo ilikuwa inajitokeza katika maeneo mengi nchini. Baadhi ya wakazi hao ambao wanatoka katika jamii ya wafugaji wakizungumza wakati wa sherehe za kimila ya Kimasai za Rika wamesema kufuatia uongozi wa Rais wa awamu ya tano Dr. John Magufuli, migogoro baina ya wakulima na wafugaji pamoja na wawekezaji hivi sasa imepungua kwa kiwango kikubwa kutokana na kila mtu kuheshimu sheria. Mwandishi wetu Sechelela Kongora ana taarifa zaidi kutoka Arusha.
Wakazi wa kijiji cha Olkaria katika wilaya ya Monduli mkoani Arusha wakiwa wanasherehekea mila ya Kimasai ya Rika inayofahamika kwa jina la Korianga, ambapo wamekuwa wakilenga kuwapa maadili mema vijana.
Mila za unyanyasaji wa kijinsia hiyo tunakataa. Hatuwezi kuruhusu jamii hii kuendelea katika hali ya namna hiyo. Ndio maana tunajaribu kuungana na wao ili kufuatilia kwamba kama kuna jambo lolote ambalo litavunja maadili mengine na sheria zingine za nchi tuweze kukemea mapema na kuzirekebisha.
Ya vijana na kuingia ndani ya uzee. Tunashirikiana na Oloiboni Oputo ambaye huyu kijana ni sisi wenyewe ndio tumemchagua wakati mbako akiwa mdogo, tukachagua katika Afrika Mashariki yote.
Baadhi ya wakazi wa kijiji hicho wamesema migogoro baina ya wakulima na wafugaji imepungua kufuatia juhudi za Rais wa serikali ya awamu ya tano, Rais Dr. John Magufuli pamoja na watendaji wake, lakini wameomba kupatiwa hati ili kuepusha migogoro ya ardhi isitokee.
Mimi ningependa nimshukuru Rais Magufuli kwa juhudi alizozifanya. Kwa sasa hivi kweli migogoro ya baina ya wakulima na wafugaji imepungua.
Tunaombea kwa kutatua migogoro hasa huku mashambani, kuna kitu anaitaga title deed atuletee.
Pia wameomba wanasiasa kuacha kutumia mgongo wa kisiasa katika kukwamisha maendeleo na badala yake waungane kwa pamoja katika kuleta maendeleo katika maeneo yao.
Akemee baadhi ya watu ambaye ni anatumia mambo ya vyama kufuruga mila yetu, kwa sababu kama yeye anapoona rais yetu hamuna mambo ya nani, ameacha mambo ya vyama, anafanya kazi tu. Sasa kuna baadhi ingine kazi yao ya kisiasa na bado Chadema, CCM, hiyo mambo aachwe jamani. Sana sana si Wamasai hatutaki mambo kama mambo imeisha imeisha, kila mtu afanye kazi yake.
Wilaya ya Monduli mkoani Arusha ni miongoni mwa wilaya za mkoa huo ambazo zimekuwa zikikumbwa na matatizo ya migogoro ya ardhi, ambapo mapema mwezi huu maafisa ardhi wawili wa halmashauri ya Monduli walifukuzwa kazi huku wawili wakipewa onyo. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.